Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kigamboni Yahya Siku Njema amewataka wananchi kujitokeza kwenye swala zima la michezo, ambapo amesema michezo kwa sasa imekuwa ni ajira. Hususan amewataka vijana wa wilaya ya Kigamboni kujiimarisha zaidi kwenye swala zima la michezo, hususan mchezo wa mpira wa miguu, kwani kwa sasa umekuwa ni ajira kubwa kwa taifa ama kwa dunia. Ameyasema hayo hii leo katika fainali ya Koba Cup iliyofanyika katika kata ya Kisarawe tu eneo la Mwasonga, ambapo limedhaminiwa na Bi Ashura Ditopile ambaye ni mwekezaji wa kata hiyo. Hata hivyo, mdhamini mkuu Ashura Ditopile ambaye ni mwekezaji wa kata ya Kisarawe tu aliweza kuandaa chakula kwa ajili ya washiriki pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Kigamboni.
Na sasa kutoka kwa mkurugenzi ambao ndio mdhamini mkuu wa mashindano yetu Ashura Ditopile na kituo chake cha petroli, sisi wenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia ilani yetu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, katika vitu tulivyoainisha pamoja na michezo, na michezo haiingiliwi moja kwa moja na chama chenyewe, isipokuwa wanatokea watu ambao wanafadhili. Sisi kama chama tunakushukuru sana, tunakupongeza sana, uendelee na usiishie hapa. Maeneo mengine yapo wanahitaji, nenda na vikwazo vyovyote utakavyopambana navyo, tutakusaidia kuhakikisha michezo inaendelea. Michezo hii haina itikadi. Leo tumeshuhudia watu wa itikadi zote wamekuja hapa, wamejazana, tumetoa zawadi, hatukuangalia itikadi. Hiyo ndo michezo ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi tunahimiza, na wengine wenye uwezo wasisite kuendeleza michezo ndani ya kata, ndani ya jimbo, lakini pia katika wilaya yetu ya Kigamboni. Tutapata faraja sana tukiona Kigamboni inatoa wachezaji kujiunga na timu kubwa. Kwa nchi hii ukisema timu kubwa unaanza kusema Dar es Salaam Young African, alafu unasema Simba Sports Club, kwa sababu ukubwa wa kitu alianza kuzaliwa. Kwa hivyo ilianza ni Dar es Salaam Young African ndiyo iliyekuja kuzaa Simba Sports Club. Tukipata nafasi tutawaeleza historia, lakini leo sio siku ya historia, leo ni siku ya furaha, ni siku ya michezo. Tuendelee kuwashukuru wananchi wa hapa. Baada ya hapo sasa ni muombe yule ambayo ametengwa kuja kupokea zawadi ya kwanza ya shilingi 500,000 taslim aliyepangwa. Michezo ye! Ukiona hapa imeandikwa Koba Cup sponsor by Ashura Ditopile. Kisarawe oye! Michezo oye! Kwa hivyo tunawakabidhi ina.
Anaitwa Ashura Athman Ditopile, ni katibu wa jumuiya ya wazazi tawi la Mwasonga, lakini pia ni mkurugenzi wa King Fahad Filling Station iliyopo Mwasonga, mtaa wa Unasoroni. Mimi ni mdhamini mkuu wa mashindano haya ya Koba Cup ambayo yalianza tarehe 4 mwezi wa 12 na yameishia leo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023. Lengo la mashindano haya ni kukuza na kuleta ajira kwa vijana. Tunahitaji kukuza vipaji, lazima tukuze vipaji. Na tunakuzaje vipaji? Lazima tuandae mashindano haya katika mitaa yetu. Leo tumeanza na mtaa wa Madege, lakini imekusanya timu mbalimbali za kata ya Kisarawe tu na kata za jirani zikiwemo Kimbiji na Tundu Songani. Kwa hiyo Nasema huu ni mwanzo, lakini pia ni zoezi ambalo linaweza kuwa endelevu na tutaliboresha zaidi. Tumeanza na zawadi kwa mshindi wa kwanza 500,000, mshindi wa pili 300,000 na mshindi wa tatu 200,000. Na kila timu ambayo imeshiriki tuliwapa mpira mmoja mmoja, na pia katika washindi watatu kila timu imeondoka na seti ya jezi iliyokamilika. Asanteni.
Lengo na kusudia kuanzisha mashindano haya kwa ajili ya kuwakutanisha vijana pamoja, kwa ajili ya kuhakikisha chama kinasimama vizuri, serikali inasimama vizuri, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri. Kwa hiyo mimi nasema tuko pamoja na bado tunafanya ubunifu huu kwa ajili ya kuhakikisha chama kinasonga mbele imara.
Vijana safi! Mama Ditopile mdhamini oye! Mwenyekiti wa chama wilaya oye! Leo tuko katika michezo. Mimi natoa shukrani sana kwa kuunganisha kata yetu na kata jirani Pemba Mnazi, Kimbiji. Mwenyezi Mungu akubariki, uunganishe Mji Mwema, Somangila hadi wilaya iwe na timu kamili. Baada ya kusema haya, mimi sina mengi zaidi, natoa shukrani za dhati.